Habari yako dada Happy?
Nzuri za kwako?
Naendeleaje?
Naendelea vizuri.
Salama. Karibu tena Wadada Center.
Asante,
Hongera kwa kumaliza mkataba wako mwaka mmoja.
asante.
Ehe, unasemaje baada ya kumaliza mkataba?
Mi namshukuru Mungu tu kwa kumaliza mkataba salama.
Mhm.
Napenda kumaliza huu mkataba, napenda kuanza huu mkataba mwingine. Mungu anisaidia nimalize salama.
Mm. Okay, hongera.
Mm.
Hongera sana hongera kwanza mno kwa sababu ni mara chache ukute bosi anakuwa yani hana anasubiri tu mkataba uishe, hata kabla hujaisha yeye mwenyewe anaanza kukuuliza kwamba hivi unafuata taratibu gani kama naendelea na dada, unaona?
Ndio,
Na hii inaonyesha kwamba wewe unakuwa umefanya vizuri, umeonyesha thamani kwenye majukumu yako.
ndio,
Kwa hiyo waga tukishaona bosi anataka kuendelea na dada, hiyo tunaweka asilimia zote kwamba huyu hata kama ana mapungufu basi ni yale madogo madogo ambayo hayajaweza kumkera mwajiri wake.
sawa,
Ameweza kufanya majukumu yake na nidhamu yako pia imekubeba. Na hata kwenye mrejesho wetu wa utendaji wako wa kazi na nidhamu yako ambayo tumekuwa tukiulizia kutoka kwa mwajiri wako, mara nyingi amesema kwamba ulikuwa unafanya vizuri au kuwa na changamoto yoyote.
ndio, sawa.
Ehe, una jambo lolote la kusema kwa taasisi? Yaani kwa Wadada Center, unasema nini kuhusu Wadada Center?
Na Wadada Center na jambo la kuambia kwamba na wenyewe wafanye vizuri ili ndio, ili tupate kufikia malengo tunayoyahitaji.
Wadada wenzako sasa. Mhm. Okay.
Mm.
Lakini pia we ni dada ambaye umelipwa mshahara wa 150,000, ila ulipomaliza mkataba tukaongea na mwajiri wako tukakupromote saizi unalipwa 200,000, si ndio?
Mm. Ndio.
Hicho ndo ambacho kila siku sisi huwa tunakitangaza, tunakihubiri kwamba watu waongeze thamani. Ukiongeza thamani unapata pesa, yaani pesa inakuja baada ya thamani.
Mm.
Kwa hiyo ina maana na ukimaliza tena huu mwaka ni rahisi hata kuongea na bosi wako tukamwambia kwamba muongeze tena chochote kitu, unaongezea tena hela, unaona?
Sawa, sawa,
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya thamani ambayo unaionyesha kwenye kazi yako.
ndio,
Wewe hapa Wadada Center ni nyumbani, karibu sana.
ndio.
Kwenye workshop uendelee kuwa unakuja. Nimekuona kadhaa, lakini endelea kuwa una mahudhurio mazuri kwenye workshop, kwa sababu workshop huwa zinasaidia mtu unajifunza, au kama vile vile kama mwanzo.
Mm.
Si unaona pia kwenye workshop vitu vinavyofundishwa.
Na mimi najifunza kupitia wale wadada wengine wale wanaosema kwamba si mtu analipwa 600,000, si milioni. Sasa mimi ni nani mpaka nisiwafikie?
Mpaka usilipwe, ehe, unaona?
Eh, eh,
Inakupa morali ile, unasema ngoja na mimi nikapambane, unaona?
ndio.
Kwa hiyo karibu sana.
Ah,
Hicho tu pekee ambacho naweza nikakwambia. Kwanza nakupongeza na kuongeza tena kama kituo umetuwakilisha vizuri, lakini pili, malengo yako kama bado hujayafikia mpaka umechukua mkataba mwingine, basi endelea kuyaweka sawa mambo yako huko, ili kwamba na yenyewe malengo yako yafikiwe.
sawa,
Hatutamani huu mradi uwe unawalea watu ambao hawana malengo au watu ambao hawakui. Ni lazima ukue, uongezeke, ufikie malengo yako.
sawa, ndio, nimeelewa.
Umeelewa eh? Na mazoea kwenye kazi, watu wengi wakishamalizaga mkataba wa kwanza wamefanya vizuri, baadaye inakuwa changamoto kidogo kwenye mkataba wa pili. Unakuwa umeshazoea mazingira, yani mtu tena ile kuweka userious wa kazi inakuwa hamna.
Ndio,
Lakini kwako kaifanye ikawe tofauti. Huu mwaka ukapate ukawe ni mwaka bora zaidi kuliko mwaka jana.
sawa,
Sawa? Ukafanya vizuri, jifunze, tumia mitandao ya kijamii kujifunza vitu.
sawa,
Sawa? Haya, karibu sana Happy, nikutakia kila la heri kwenye mkataba wako mpya.
asante.
Haya, asante.